Leo tuna swali. Tuna swali ambalo linasema hivi.
Yebisa.
Hilo swali sijui nianze kulijibu mwenyewe au ngoja nisome producer asije akasema ulienda kinyume na matakwa ya maandishi yangu, nisije nikaongezea kwa kuwa na hasira.
Eh. Uh-huh.
Unajua ukiwa na hasira unaweza kuongezea maneno Lakini ukinukuu kile ambacho kimeandikwa unaweza ukakisema in a good way.
Eh.
Sawa. Huwa unatumia njia gani kudai madeni yako? Huwa unatumia njia gani kudai madeni yako?
Nijibu au?
Jibu, jibu.
Mimi njia pekee ambayo wanatumia kudai madeni zangu na hata ambao nimewahi kuwadai wanajua huwa nazira deni.
Ehe. Unazira. Yaani milioni 9 ulizira.
Nimeizira, nimekudai ya kwanza, ya pili na kuona kabisa hauna nia ya kunilipa. Nakwambia basi kaa nawe ikusaidie mwenye maisha zako. Wengi mimi wanawazilia hivyo.
Sasa wele Pepe ni mtu wa namna gani? Ungeniita mimi nikusaidie kudai. Unajua hilo hela nyingi sana.
Mesamehe.
Mimi tu 5,000 ya dagaa ya mboga fast.
Eh. Eh.
Na kwadi nimeiandika watesi wa
Sio kuiandika. Wewe mtu ulimkopesha dagaa 5,000 akala kibao kwa mfata. Sasa fikiria nauli ya kutokea hapa mpaka Kibaha. Alafu anafuatana 5,000.
Kiukweli ni ngumu sana kwa upande wangu. Mimi pia ni nafanya biashara. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mimi kudai madeni kwa wateja wangu. Kwa sababu gani? Kwanza naona nawasumbua.
Eh.
Alafu pili, naona kama mbona nikimdai kama nitampoteza. Maana naweza mimi nikasema nataka nikudai.
Eh.
Huenda kudai kwangu kunaweza kuwa yani ni kubaya. Unajua kuna kudai kubaya.
Eh. Eh.
Alafu kuna kule kudai.
Kuna wale wanadai kwa kero.
Yes, yani kuna mtu akikudai dunia nzima itajua wewe una deni.
Eh.
Sawa?
Eh.
Kwa hiyo kuna muda natamani nisimwambie kwa sababu naona nitampoteza mteja wangu.
Eh. Eh.
Na kuna mtu kanijibu kwenye komo, hapana.
Wewe huyo unahisi utampoteza
Nahisi nitampoteza mteja wangu kwa sababu mimi mwenyewe kwanza sipendi madeni.
wewe. I'm sorry you.
Yes. Ila naweza tu nikamwandikia message nikaambia familia, hebu fanya kulipa hilo deni la nani, la dagaa tafadhali. Tafadhali, alafu natuma na kiemoji cha kuchekesha, yani ili mradi yani asione kama niko serious sana, asione ni nini, lakini inatuia vigumu sana sana kudai madeni kwa upande wangu.
Eh. Eh.
Kwa hiyo
Mimi kiukweli mimi sipendi kudai. Mimi moto nikishaona nimekudai ya kwanza ya pili, wanichapa na makiswahili. Wengi sana huwa wanawazile hizo madeni. Naambia,
kwa nini uzire wakati ni haki yako?
Haki yangu utaka kunipatia, labda utakuwa kunilipa mbele za haki.
Sema tumetofautiana. Tumetofautiana kwenye haki.
Huko mwenye haki.
Sema tumetofautiana sana. Kuna watu ambao wanakuwa na sababu. Unajua kabisa huyu sio kwamba tu hajanilipa kwa sababu tu ni ya makusudi. Unajua kabisa jamani, kama tunajuana. Kwa hiyo unajua kabisa hii familia tunajuana mienendo. Sasa kuna wale mwenendo wake unaona kabisa huyu ana hela, lakini tu ili tu umkere mfanya biashara. Jamani, lipeni madeni, naenda kwa waziri mkuu.
Inakuwa changamoto.
Sawa?
The Bantu, the Bantu.